CPA Fernandez Barasa, all protocols observed, na wananchi wa hapa Mlembe bosi, Bwana asifiwe. Si mimi mnajua mimi ni mtoto wa pastor. Basi mimi sitakuwa na mengi, na kabla sijakaribisha gavana, niruhusu tu kwa dakika 2 nimwalike aliyekuwa mjumbe hapa Mheshimiwa Kizito anene mawili, si ndio hivyo?
Na hiyo tamaa, nilipoenda huko nikapata kiti imeenda. Nilitaka kuwa gavana wa Kakamega, lakini nyinyi hamkuwa mmeniruhusu. Nikaenda sikupata kurudi, nikapata kiti imeenda. Bandu bishinyalo mulambera na mukosera. Mulambera na mukosera. Banga bamberanga. Asante sana. Sasa najua mnauliza Kizito anasimama, mimi narudi tena kuwa mjumbe wa Shinyalu. Mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Na mimi narudi nikisema, nimesikia mama hapa anataka kuwa senator. Na mimi nasema sisi watu wa Shinyalu na Ikolomani tunapoteza viti ngapi? Mbili. Tunaenda kupoteza kiti ya senator na pia tunaenda kupoteza kiti ya woman rep kwa sababu ya tamaa ambayo pia nilikuwa nayo. Na watu wajaniuliza, watasikilia kwa mwili, shauri yenu. Sasa mama, kama utoki hapo, achana na senator, hiyo ni yetu ya watu wa hapa. Senator, tutapata senator hapa, a replace Khalwale. Na gavana umruhusu Penina mgavana atembee atafute kiti ya woman rep. Amepigwa makofi, amechoka huyu. Na ule mama mlevi. Bana wa Mirembe. Na gavana Fernandez Barasa, nataka nikwambie hakuna Mwisuha anapinga wewe. Wewe ni khoza weru wanu, abulakho mundu Mwisuha yasinjira mukabana tawe. Na bado barula lebeko. Wale ni ndugu zetu wa kutoka Ikolomani ndio wanapinga wewe. Lakini hakuna Mwisuha anatukana wewe. Lakini na nyinyi watu wa Ikolomani ambao mnataka kiti, msikuja kutukania gavana Barasa hapa Shinyalu, ndio Barasa fikiri ni sisi tunamtukana. Katika leo nyinyi si mliniambia nitembee na Barasa? Si mliniambia nitembee Barasa? Barasa ndio gavana wa Kakamega na serikali ni ya Barasa, na sijui mnatafuta serikali gani? Mnataka serikali ya nani tena? Mnataka ile ambayo mjaona? Na uzuri hawa watu ambao wanatafuta ugavana wakipinga Barasa tunawajua, tumefanya nao kazi. Wengine ni wezi, wengine ni walevi, wengine tunajua tabia zao. Ole bantu bali tunamboni uwezo mwana alaba ni nao kwa kuwa minika. Shwaba mimi. So watu hao msiharibu sisi, mwachane na sisi. Mheshimiwa Fernandez Barasa, wewe una jeshi ndani ya Sabula. Sabula ni jeshi kamili, na uhusiano wako na Sabula tunataka uendelee. Sabula uende Lugari, uende huko juu north na urudi hapa, tunataka ung'arishe. Kuna uchafu ulituletea kule Lugari utoe. Kuna ndakando kanda kimbe kanyera kuli buni, urulize kando kenaka kusumbulanga. Na mimi naongea kama coordinator wa ODM Western Region. Chairman wa chama cha ODM anaitwa Fernandez Barasa. Na kama kuna chairman mwingine ni wa chama kingine. Na wewe nabii usidanganye, wewe unataka kwenda Ford Kenya, enda tu mara moja tunakujua. Na ile grupu yako yote tunajua mnadanganya sisi, nyinyi si watu wa ODM. Sisi tutabaki ndani ya ODM na tusume Barasa apate. Na ukitaka kupata uongozi lazima usupport wale ambao wako ndani ya uongozi. Shikalaka leo? Sina support Lukanu. Si mimi ni support Lukanu. Lukanu alipokufa silikuwa mjumbe. Na mimi na support Barasa. Tunajua kitu nasema kweli. Na support Barasa up to 2032. Na sababu usiponichunga siku hiyo, hey, utasikia kwa mwili. Lazima unichunge. Shikalaka leo? Si nimemaliza siasa. Mambo ya forest. Tunataka kuuliza rafiki yetu William Ruto ambaye tunamuunga mkono. Lazima tuunge mkono wale wako ndani ya serikali. Tunataka forest, Kakamega forest irudi kwa